Walioko kwenye milima yote nchini ambayo ni vyanzo vya maji, mamlaka husika, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ili tunusuru taifa letu, tuwateremshe wananchi hawa, tuweke mipaka kwamba zaidi ya kiasi hiki wananchi wote wateremke, turudishe kupanda miti ya asili kwenye vyanzo vya maji, kwenye vilima vyetu, lakini pia kwenye maeneo oevu kama hapa tulipo. Akina mama wanateseka sana na kutafuta maji sehemu mbalimbali za nchi yetu. Hili lazima liishe. Nzovwe oye! Tanzania oye! Kwa hiyo niwaombe pia TFS sasa muongeze juhudi katika kila mkoa. Nimekuomba pale, katika kila mkoa mtambue miti yote ambayo ni rafiki wa maji na kuiandalia vitalu ili tuwe na miche ya kutosha. Wananchi hawa kama Wanzovwe wako tayari kulinda chanzo hiki. Shida yetu tuliyo nayo, tuwe na hakika kwamba tuna miche ya kutosha ya miti rafiki wa maji. Kwa hiyo TFS mtusaidie sana hili. Ninayo mifano mingine ambayo siipendi sana, turekebishe. Kwa mfano pale Dodoma, miti iliyopandwa kwenye chanzo cha Mzakwe haifai. Kwa hiyo mrejee tena, ili ni vyanzo vyote katika taifa letu tuweze kuvihifadhi.
Pia niwashukuru TFS kwa kutuletea hii miti ambayo kwa idadi walioitaja nadhani itatusaidia sana. Tutaendelea sisi sasa kupanda kwenye maeneo mengine, lakini kama ulivyotoa rai Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatamani hiyo miti iwepo inavyotakiwa, kwa sababu kipindi hiki ndio mvua zimeanza na sisi tunao utayari wa kufanya hiyo kazi. Lakini niombe jambo moja, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mlima wetu wa Kawetere huko iko miti ambayo imepandwa na sisi mvua tulikuwa tunategemea iwe inatoka huko, na mlima Mbeya pia. Miti iliyopandwa kule kidogo inaleta changamoto kwenye kuleta mvua, ni kama yenyewe ndio imekimbiza mvua. Kwa hiyo tunatamani TFS watusaidie. Ile miti haiwezi kukatwa yote kwa wakati mmoja, lakini tuanze sasa utaratibu wa kuondoa ile miti ili ipandwe ile ambayo ilikuwepo mwanzo iliyokuwa inaleta mvua hapa Mbeya mjini na maeneo mengine ya mkoa wa Mbeya. Kwa sasa tuna changamoto hiyo hata ya kuchelewa mvua ni kwa sababu hiyo. Miti iliyopandwa kule, kwa sababu ile asili ilishaondoka yote, iliyopandwa sio rafiki sana.